There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, watu wangu, my good people. Imagine OCS, yule jamaa ni chura kabisa. Yule jamaa ni chura. Anakoroma tu, anakoroma hata wakati ambapo hafai kukoroma, lakini bado anakoroma. Hey, mimi nimeshangaa. Yaani jamaa hivi ndivyo anakaa so careless. Mpaka aish, jamaa anaongeza makosa juu ya makosa mengine. Bado amekuja kuwa investigated, alafu tena anaongeza makosa mengine ya kuthreaten watu na bunduki. Haki jameni, mimi nashindwa watu wengine kama walizaliwa ama walianguliwa kama kwa mayai. Huyu jamaa anakaaje? Eti sasa huyu ndiye OCS. Huyu ndiye OCS. Yaani mpaka huyo madam ameshangaa sana. Eti this is the kind of OCS ambaye mnadili na wao. What kind of a police station is this? Na huyo jamaa alipitia wapi mpaka akajipata sasa yeye ni OCS? Hiyo ndio kitu ambayo inachanganya. Na make sure we know huyu jamaa alipitia wapi mpaka akawa OCS. Na ukiangalia huyu jamaa, hii chura ya kujiita OCS na Kibet, tabia ni hiyo moja. They don't even listen. They are not leaders. They are just cruel people. Watu wenye sura mbaya, watu wenye kupenda kuua, watu wenye hawana mpango, hawana chochote kile ambacho wanataka kufanya katika maisha haya. Mimi nasikia huyu OCS amenikasirisha sana. Ameniannoy kabisa. Yaani I'm annoyed mpaka nikakasirika. There is no way mtu amekuja kuambiwa sisi ni maofisa, tumekuja kuinvestigate, especially tena wamekuja kumuinvestigate yeye, alafu tena anza kutishia na bunduki. Jamani, watu wengine wanacheza na maisha kweli kweli. Kama hivyo ndivyo ilikuwa rahisi mpaka akaua mtu, manake hiyo nyumba yenye mnaona hapo anasema hey, it's my house. Hiyo nyumba mwenyewe sasa ile Senior Dave alimgeukia kwa studio, aliconfess aliua mtu ndiye akachukua ile nyumba. Ile nyumba si yake. Ile nyumba ni kuua, aliua akachukua. Sasa unafikiria, by the way, wacha nikwambie tu kitu moja. This man will rot in jail. Huyu mtu familia yake na watoto wake wote hawatawahi pata amani. Kwanza especially venye bibi yake amekuja. Yule ni bibi yake. Amekuja amesimama huko juu kwa dirisha na akaangalia vizuri, akachungulia, akaangalia chenye kinafanyika na mtoto wake. So niambie, huyu mtu ni picha gani ambaye anaijenga kwa akili za mtoto wake? Somebody who is not caring, who is very careless. Yes, bibi anaweza akawa, by the way, anajua exactly kile kitu ambacho bwanake anafanya. Anaweza kuwa anajua. Manake hata kama wewe ni mwanamke, huwezi ukaamuka asubuhi ukaambiwa eti nimenunua nyumba mahali fulani, njoo tuende kuishi. Ukifika huko unapata ni bonge la nyumba, nyumba kubwa, alafu unaambiwa hapa nimenunua ni kwetu. Hata wewe lazima ufikirie mara mbili mbili, inakuanga aje? Kwani hizi pesa zinarokotwa? Sasa nakuambia yule bibi, they will remain, yani ile shida zenye watakula. Manake unajua unaweza ukapata hata watoto, unaweza ukapeleka shuleni, watoto wakawa ni madanda, watoto ni masusu, hawasikii hata chenye mwalimu anafundisha, kwa sababu ile pesa ambayo unatumia kufundisha hao watoto ni pesa ya wizi, ni pesa ya damu. Somebody have died somewhere. Umeua mtu mahali fulani, ukatoa kidney, ukaenda ukauza, ukapata pesa, ukaenda kulipia mtoto wako shuleni. How do you expect watoto wako wasome vizuri? How do you expect familia yako iendelee kunawiri vizuri wakati wanakula chakula ambayo umenyanyasa watu huko nje?
Mambo kama hayo hayatafanyika. It will not. So mimi ninafurahi manake OCS hata kama atajaribu kujipinda, hata kama atajaribu kujisukuma njia gani, yeye kuisha. OCS kuisha. Kwanza bibi yake wacha aone bwanake amechukuliwa, amechukuliwa sasa ameenda. Hey, that wife will fall down and collapse immediately. Ndio sasa mashida yanaanza kuingilia. Manake unakuja kupata, oh, hata hii nyumba yenye mnaishi ni ya wizi. Oh, sijui watoto hawatasoma. Ile maisha yenye amezoeza kuweka watoto wake, utapata ameweka shule mzuri mzuri, hata kama hawasomi, hata kama ni madanda, kwa sababu yeye yuko na nini? Na pesa. Anaweza fanya chochote kile. Ndio maana mpaka anaona hata kuua is not a big deal kwake yeye. Lakini let me tell you, chochote kile ambacho huyu chura OCS anakifanya kitamrudia. Na hivi ndivyo kimeanza safari ya kumrudia yeye. Kile chenye amepata yote, yale mali yenye ameiba ya watu, wale watu ambao ameua, it will come back. Tena in addition, it will come back. Kila kitendo ambacho amekifanya, I'm telling you, kitamrudia yeye. Sasa mimi nashangaa, yani Senior Dave, wewe Senior Dave na wewe remain confidence. Huyu jamaa uko na DCI Freddy hapo, uko na huyo ofisa mwingine hapo, they are also harmed. That chura cannot do anything. Wacha aongee, wacha aongee, wacha asema anakushuti, wacha afanye nini. But kumbuka hizo ni sauti za chura ambaye anapiga kelele, anapiga kelele, lakini ng'ombe hivyo hivyo anakunywa maji. You will not fear that person. Manake hata wewe Senior Dave, you know that person, huyu OCS ni mwoga wa mwisho. Kama ulimuweza, wewe ndio ulikuwa kwa studio ukamgeukia mara moja, bunduki ilikuwa ni yake, anataka kukushuti wewe, lakini all of a sudden ukamgeuka, ukamgeukia, ukachukua bunduki tena ni yeye uliweka chini. Sasa why do you run away? Don't run. Don't run, Senior Dave, don't run. Huyo mtu hakuna kitu anakufanyia. Huyo mtu kile kitu ambacho ako nayo, mdomo nayo, alibarikiwa nayo. Kuongea mengi na tuasira twenye tuko kwa mdomo tu, hata hatuko kwa akili. Tuasira tu tudogo tu, tuko kwa midomo tu. Kama kuku ambaye analia, anafukuza mwewe na sauti zake zenye haziwezi. Sasa saa hii, by the way, unajua mimi huwa nashangaa. Mtu mjinga tu ni mjinga. Mtu mjinga ni mjinga, hovyo ni hovyo. Maana angeona yeye ndiye amekuja kuwa investigated hapo sasa, na hawa ni wakuu, wale watu ambao wanaweza wakasema huyu mtu ni hovyo na wakapiga karamu na ukawa umeenda. Sasa si ni mtu alikuwa anajihumble, ajaribu kuongea na wao pole pole, wajaribu kutafuta solution, lakini bado ni kuzidi kujionyeshana how cruel yeye yuko, how bad yeye yuko, yani anajianika tena badala ajaribu hata kujitetea. Hii swali. Lakini nakwambia mimi watu wajinga bado hii Kenya, watu wajinga wako. Watu wajinga bado wako. Lakini let me tell you, huyu jamaa atakufa vibaya. Huyu jamaa atakufa vibaya. Wacha saa hii, manake mimi wanawaambia midomo ya watu inaweza ikalaani na ikabariki. Sasa niambie ni watu wangapi ambao wako sehemu fulani fulani wanalia kwa sababu ya hii chura OCS. Mara yeye ndiye alipeana an order, Opanda akauliwa. Hiyo yote ni yake. Yeye ameua mtu, amemnyang'anya nyumba, ameingia huko ndani kuishi. Haya ndio huyu anafaa kukaa huko kwa police station, afanye majukumu yake, afanye chochote. How do you expect watu wako huko nje wanalia, wangepata services, but the people are not getting the services because of the poor leadership of this man. Mimi nimekasirika na huyo mtu. Nimekasirika ndugu zangu. For sure nimekasirika vile anatishia Senior Dave. Kwanza vile anatishia Senior Dave.
Yule mtu anafaa kuuliwa. By the way, that man hafai kuachwa akiwa ana survive. Manake the moment ataachwa akiwa ana survive, hawezi kumwacha Senior Dave. Kama anaweza akamtishia wakiwa na ofisa wa IPOA na DCI Fred yuko hapo, but anaweza akatishia Senior Dave na bunduki. What if awe ameachiliwa huru alafu ampati, si ataenda hata kwa nyumba yake amtafute, atamfanyia nini? Hawezi akamspare. So mimi ninasema yule jamaa anafaa kuchukuliwa kinyonga kabisa, na akanyongwa akaisha.